Yesu. Mungu akubariki sana. Unaweza ukakaa wakati huu. Amen. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa wakati huu, hasa siku ya leo tunapoenda kuanza kongamano letu zuri la siku tatu. Nashukuru Mungu sana ambaye ametuwezesha kufika mahali hapa. Naamini kabisa wengine wako njiani bado wanakuja, tunaendelea kuongezeka. Nishukuru sana meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ni wakati tunapokwenda kuanza, nichukue nafasi hii nimkaribishe mhazi wetu mkuu wa idara ya uinjilisti awasalimie, alafu tutaendelea na mambo mengine. Karibu sana.
Haleluya! Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Basi hiyo ndio salamu inatosha, sichukue muda mwingine. Karibu.
Shukuru sana. Anaitwa Mchungaji Charles Shila, yuko kanisa letu la Kunduchi kule Dar es Salaam. Nafikiri wengi tunamfahamu, mchungaji wa siku nyingi. Mimi amekuwa mchungaji wangu. Amina. Na pia nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha makamu mkurugenzi mkuu wa idara yetu nzuri ya uinjilisti, naye aje atusalimie.
Wapendwa, salamu yetu ikiwa imezingatiwa, na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu. Mungu atubariki. Karibuni sana.
Amen. Basi wakati huu nikamkaribishe sasa mkurugenzi wetu mkuu, ndiye ataanza kutuanzishia kongamano letu rasmi na kutuambia mambo yote atakayofuata. Basi anapokuja tusimame wote juu tumshangilie Bwana kwa ajili yake, alafu tutaendelea. Karibu sana mkurugenzi wetu mkuu.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana Yesu na nguvu zake pamoja na Bwana, na kwa pamoja tutatenda makuu. Sasa ile salamu yetu pale, moto wa uinjilisti wake daima usizimike. Na mwaka huu tuna kibwagizo cha pili pale, sitaionea haya Injili. Kwa hiyo ni moto wa uamsho, moto wa uinjilisti wake daima usizimike, sitaionea haya. Hebu tujaribu moto wa uinjilisti wake daima usizimike, sitaionea haya Injili. Turudie tena, moto wa uinjilisti wake daima usizimike, sitaionea haya Injili. Jipigieni makofi basi. Haleluya. Naomba tuketi. Mpendwa katibu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, ndugu yetu na mwinjilisti wa taifa Mchungaji Marwa, na mpendwa mhazini mkuu wa kanisa letu zuri la TAG ndugu yetu Nimrod Swai, kamati ya uinjilisti taifa, askofu wa jimbo letu zuri la Dodoma Kati, wapendwa wakurugenzi wa uinjilisti wa majimbo, viongozi wa vitengo na idara tuliopo, wapendwa wainjilisti wa taifa wote, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa neema kwamba mwaka huu tuweze kukutana tena. Tulitarajia makundi makubwa ya wainjilisti, lakini hata hivi tunamshukuru Mungu kwa ninyi ambao mmejitokeza kufika. Mpendwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana pia kwa nafasi ya wewe kuja kutufungulia kongamano letu. Na wajumbe wote nawashukuru sana kwa kuweza kufika.
Na hasa wajumbe wa bodi ambao tulikuwa na kikao cha bodi tangu jana, pia ninawashukuru sana na Mungu awabariki. Mpendwa mgeni rasmi pamoja na katibu mkuu, niseme kwamba hawa walioketi nyuma yako ni wakurugenzi wa uinjilisti wa majimbo, na pia tunaye mwinjilisti wa taifa ambaye pia yupo katika kundi la viongozi, watu tunawaita wazee wa imani, mama yetu Mama Ruth. Mama huyu amekuwa mama wa baraka sana kwenye idara hii. Naomba niseme hili kidogo kabla sijaendelea. Katibu mkuu na mhazini mkuu pamoja na wainjilisti wa taifa wengine tuwaweza kujifunza kitu kutoka kwake. Hapa ameleta ripoti kabisa ya mikutano aliyoifanya kwenye ofisi yetu kwa mwaka mzima huu, na ameleta ripoti nzito iliyosheheni mambo makuu na watu wengi ambao wamempokea Yesu. Tuna vitu vingi vya kujifunza kutoka kwake. Huyu mama amekuwa na timu kutoka kanisani kwake ambayo anazunguka nayo. Kwa hiyo hata kuketi huku mbele, jamani, sio upendeleo wa bure, ni mtu ambaye yupo kazini. Na pia tunao baadhi ya maaskofu. Tunaye Askofu Ndao ambaye pia ni mwinjilisti wa taifa, na mtu huyu amekuwa hakosi mambo yetu yote ya uinjilisti, hata tunapokwenda kwenye Matendo 1:8. Nafikiri katibu mkuu, wewe ulikuwa mmoja kati ya wadau, ulikuwa unamuona huyu baba. Naomba usimame Askofu Ndao tukutambue. Asante sana. Tunao pia maaskofu, makamu wa maaskofu wa majimbo ambao ni wainjilisti wa taifa, ambao pia wamekuwa hawakosi makongamano na hata tunapokwenda kwenye huduma za Matendo 1:8. Naomba wale makamu wasimame waliopo na makatibu wa majimbo ambao ni wainjilisti wa taifa, naomba msimame. Hawa hapa hawakosi popote. Naomba tuwashangilie basi, tuwapigie makofi. Makofi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Baada ya kusema haya, mpendwa katibu mkuu, mimi nilikuwa naomba nikukaribishe, utasalimia, alafu kisha salimia nikuombe kwa heshima utatukaribishia mgeni wetu rasmi, alafu mambo mengine yataendelea. Naomba kama nimekosea protokali uniwie radhi.
Haya, kazi hiyo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, kwa kawaida, kwa kuwa mimi ndio mnenaji wa wiki, mnenaji wa wiki anatambulishwa na maana yeye amevaa viatu vya askofu mkuu. Kwa hiyo ndiye alipaswa kumtambulisha mnenaji wa wiki. Sasa unajua wainjilisti na mambo yetu. Basi ilivyo ndio imeshakuwa. Jamani, amina. Ninaomba niseme ya kwamba itifaki ya meza imezingatiwa na kwa nafasi zenu, na salamu yetu pia imezingatiwa na wajumbe pia. Mungu awabariki sana. Naomba nisiwe na maneno mengi, maana wakati wangu wa kusema bado. Nitumie nafasi hii kuwaletea mtu ambaye kwa neema ya Mungu tumepewa atufungulie kongamano letu hili la uinjilisti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na si mwingine ni mtunza hazina mkuu ama mweka hazina mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, ndugu yetu Nimrod Rabani Swai. Na ninaomba usimame wakati anapokuja, usimame anapokuja, maana yeye anamwakilisha askofu mkuu wa kanisa letu zuri kuzindua kongamano letu hili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi ukiwa umesimama, nitaomba alafu nitamwachia maiki. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa fursa hii ya kuwepo katika uwepo mzuri mtakatifu wenye nguvu namna hii, wakati miamba ya Injili ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kwa neema yako umewakusanya mahali hapa kwa ajili ya jambo ambalo
Ndilo kusudi letu kupitia agizo kuu. Na sasa Baba, mtumwa wako anaposimama mbele yako kwa ajili ya kuanzisha mwendo huu katika siku hizi za kongamano la uinjilisti la kitaifa mwaka huu, na mwacha mikononi mwako ili neema yako iwe nyingi kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Mimi nafanya kwa mkono mmoja kwa sababu nimeshika maiki, ila wewe fanya kwa mikono miwili. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Asanteni sana. Naomba tuketi. Pendwa na Mheshimiwa Roho Mtakatifu, natambua uwepo wako mahali hapa. Mheshimiwa Katibu Mkuu Kanisa la Tanzania Assemblies of God, waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Kanisa la Tanzania Assemblies of God, Askofu mwenyeji Mzee Mainyila, pamoja na Askofu Ndao wa Jimbo la Dodoma Kaskazini, mkurugenzi mkuu wa idara ya uinjilisti mzee wangu Mwaipopo, pamoja na kamati yako, wa kamati zote za majimbo mlioko mahali hapa, ni mkuu wa kitengo cha Teen Challenge Mchungaji Mpunga, wakurugenzi wa idara ya uinjilisti jimbo pamoja na kamati zenu, mzee wa imani Mama Ruth, wainjilisti wote kuanzia ngazi ya taifa mpaka kanisa la mahali pamoja mlioko mahali hapa, praise team wenzangu ambao tuko mahali hapa pamoja na fundi mitambo. Mimi ni mwana praise, mwimbaji. Siku nyingine mtanikuta hapa nikiwa naongozea praise. Ninawasalimuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hizo sauti sio za wainjilisti. Nawasalimuni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Angalau naanza kusikia niko katikati ya wainjilisti. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu ambaye ametukusanya mahali hapa. Amewalindeni kutoka sehemu zote mlizotokea. Mmepanda magari, bodaboda, ndege, meli na hatimaye tupo Dodoma. Hatujasikia shida yoyote. Huu ni muujiza. Kama unataka kupiga makofi yapige. Watu wote hapa kusafiri, alafu tumefika salama. Mungu yuko pamoja na sisi. Nimesimama mahali hapa nikiwa namwakilisha Askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Yuko hapa. Ukiniona mimi umemuona yeye. Yaani nimevaa kofia yake kamili. Yaani nimekuja hapa na kofia ya askofu mkuu. Kwa hiyo yuko hapa. Bwana asifiwe sana. Anawasalimu sana. Anawapenda sana. Anawajali sana. Na kura ikaniangukia kwamba nije nimwakilishe mahali hapa. Mungu ametubariki kwa askofu mkuu. Kama kuna watu wenye askofu mkuu, Mungu ametubariki sisi. Mtu wa mikakati, mtu aliyejaa maono, mtu ambaye Mungu amembariki kwa akili njema sana. Ukisoma Biblia, Biblia inasema uzee wenu utarejeshwa kama tai. Alafu anasema mkiwa wazee ndani yenu atawafanya muwe na ubichi na utomvu. Umeshasikia hilo andiko? Kwa sababu yule mzee ana kumbukumbu kama za mtoto mchanga, mtoto mdogo. Unajua mtoto ana kumbukumbu kali na hazitoki. Yaani ana kumbukumbu. Naona kadri anavyozeeka kumbukumbu zake zinauishwa sana. Anakumbuka vitu ambavyo wewe wakati mwingine ukumbuki. Anaweza akakutana na wewe ukijitambulisha ni mimi ni fulani, ndio imetoka hivyo, ni kama jina limeandikwa ndani ya kichwa chake. Akikutana na wewe atakuita fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini tumepewa mtu ambaye ameamua kujitoa sadaka kwa ajili ya hili kanisa. Sijamjua kama mtu anayetafuta kupumzika. Namjua mtu ambaye kila mara anafanya kazi. Hata akiwa kwenye gari anawaza kazi. Hata ukisafiri naye itabidi utafute siti ya nyuma zaidi, kwa sababu ukikaa jirani itabidi vikao vifanyike mpaka mfike, kwa sababu hana muda wa kupoteza. Sijui kama tunaelewana. Ni kazi. Ninapozungumza sasa hivi, mnajua yeye ndio mwenyekiti wa CPCT. Sasa hivi kuna kikao kinaendelea hapa makao makuu, kimeanza tangu jana, na leo tuna ugeni mkubwa wa kiongozi wa kitaifa wa serikali. Kwa hiyo kikao kinaendelea kule, na ndio sababu hajaweza kufika mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini kutupata mimi na katibu mkuu, mambo ni shwari kabisa. Kwa hiyo pokeeni salamu zake nyingi. Kwa kusema hivyo, tuna bonge la askofu mkuu. Lakini pokeeni salamu kutoka kwa makamu askofu mkuu Mzee Daktari Muhiche. Anawasalimu sana. Ni mzee wa kazi, lakini pia ni mzee wa hekima. Bwana asifiwe sana. Ukitaka ujue, wewe mpe mzee yule jukwaa. Angekuja hapa pangebadilika hapa. Kama mzee Muhiche angekuja hapa, hapa pasingetosha. Sijui kama kuna mtu anaelewa kitu nazungumza. Alafu hizi zote ninazozungumza sitengenezi story. Mimi nazungumza ninakukaribisha katika ujumbe huu. Ninakushauri, fungua moyo wako.
Bali neno la Mungu likuhudumie. Kuna mawili. Ukifungua moyo wako, Mungu atakuhudumia. Usipofungua moyo wako, utaondoka kama ulivyokuja, hauna utaona chochote. Maana amenisikia kitu nimesema? Narudia tena. Ukifungua moyo wako ukalinyenyekea neno la Mungu, neno la Mungu litakusaidia. Usipolinyenyekea neno la Mungu, utaondoka kapa. Katika muda ambao nimekaa na Mungu, hata nikihudhuria katika ibada, nikiruhusu, nikiamua ibada iwe ya tofauti, anayeamua ibada iwe ya tofauti ni wewe. Kwa hiyo nafika mahali, kuna wakati naamua Mungu nihudumie, alafu nashangaa, nasema kuna uwezo wa kujaa Roho Mtakatifu tena mpaka kamasi likatoka, mpaka ukalala hapo chini. Kuna huo uwezo, lakini kuna walaki hiyo experience usiipate kabisa, itategemea ulivyoweka moyo wako. Nimeenda maeneo mengi, wakati nikimwambia Mungu na mimi nataka unihudumie kama watu wengine. Nitakapoweka utunza hazina pembeni, nikamwambia Mungu nihudumie kama watu wengine, inafika mahali mpaka inabidi ninyamazishwe, kwa sababu Mungu anakuwa mwingi, kwa sababu Mungu anakaa juu ya watu wanyenyekevu. Nimetoa hii angalizo kabisa ili kukusaidia wiki hii ikawe ya tofauti. Hata kama wewe ni mwalimu leo, kaa hapa kama mwanafunzi, tulia kabisa, andika notes. Leo ni zamu yako useme amen za kutosha, amen za nguvu, upige makofi, ushangilie neno. Haleluya, wainjilisti. Ulishangilie neno, ulipokee neno. Umenielewa watu wa Mungu? Alafu taka Mungu akuguse. Mimi ninaona wainjilisti wa viwango vikubwa, kwa sababu huko wanapoa. Injili itatoka Afrika, itatoka Tanzania, itaenda kila mahali duniani, kila mahali duniani. Na kuna uamsho, nimeona uamsho juzi umetokea hapo Asbury Revival, inaitwa Asbury Revival. Uamsho uliotengenezwa na mahubiri ya dakika 24 juzi tu, kwamba ni mwanafunzi kwenye chuo amehubiri ujumbe wa dakika 24, ujumbe simple unaitwa upendo, wala haukuwa ujumbe wa uamsho, ujumbe wa upendo. Alafu ghafla Roho Mtakatifu akaamua kuchukua hatamu, walioko pale wakagaragazwa. Sasa malekchara wako huko madarasani wanasubiri wanafunzi, wanashangaa kuna wanafunzi hawajatokeza. Ikabidi watume taarifa, kawaangalieni kuna nini. Wale waliotumwa walipoingia wakapotelea, hawajaweza kutoka tena. Ikabidi malekchara waseme kulikoni, na wao ikabidi waje kuchungulia. Walipochungulia hawakutoka. Kwa hiyo story ikawa hivyo mpaka kusanyiko likatokea kule ndani mpaka huko nje, watu wakija kwenye ule uwanja. Ikafika mahali sasa watu wanasafiri kutoka mataifa mbalimbali. Kwa taarifa yako, mataifa mbalimbali wanakuja mahali pale, wanakutana. Nataka niwaambie kuna mahali tunaenda, kama haujaelewa, kama hauelewi. Mimi imani yangu, kwa kuwa teknolojia inakuwa kubwa, inataka kuchallenge uungu wa Mungu na nguvu za Mungu, Mungu atabaki kuwa Mungu. Na Mungu atabakije kuwa Mungu siku zote. Kuna watu Mungu anaweka misingi ya nguvu ndani yao. Anasema, ukisoma ile Zaburi ya 8 inazungumza kwa habari ya, anasema e Bwana, kwamba jina lako ni tukufu duniani mote. Alafu anasema yeye yuko mbinguni, Lakini mstari wa pili kama watatu anasema nani, katika vinywa vya watoto wachanga ameweka misingi ya nini? Ya nguvu, ili ajilipizie nini? Kisasi. Maana yake ili Mungu afahamike mahali, kuna watu anaingiza chemichemi za nguvu. Napozungumza chemichemi nasema vyanzo, sio nguvu ya mgao. Yaani maana yake chemichemi, yani nguvu zinatoka. Misingi maana yake misingi inamaanisha misingi, vyanzo vya nguvu vinaingizwa ndani ya watu ili mfike mahali dunia hata ijibaragaze namna gani, sijui jibaraguze, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Inafika mahali vitu vinafanyika, alafu anasema hii kibinadamu haipo. Na katika kila kizazi Mungu amejiwekea watu hao watakaouhakikishia ulimwengu ya kwamba yuko Mungu. Katika kila kizazi Mungu hajawahi kuishiwa. Lakini jambo jingine, tunaishi katika kizazi cha mwisho wa ulimwengu. Na kwa sababu tunaishi katika kizazi cha mwisho wa ulimwengu, Bwana anaenda kufanya mavuno yasiyo ya kawaida kuliko kipindi kingine chochote katika historia ya kanisa na dunia. Na kwa kuwa ni hivyo, uwezo wa Roho Mtakatifu utakaofanya kazi duniani haujawahi kufanyika katika kipindi chochote. Sijui kama kuna mwanamke na mwanaume ananielewa kitu nazungumza. Ninaamini huku tunakoenda wala tuzihitaji nyakati za kina Lazaro wala Kuloa, kwa sababu hizo ni experience zao, lakini kuna experience zetu zaidi ya zao. Au nielewi? Nasema mimi naona utendaji haujawahi kufanyika. Nina tena nataka kushawishika Mungu anaenda kujifunua kuliko alivyojifunua katika kanisa la kwanza. Ni nini kinachoniaminisha? Kwa sababu Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwisho, heri mwisho kuliko mwanzo. Maana yake Mungu ana concentrate na mwisho wa kitu. Soma katika kitabu cha Mhubiri, unapozungumza mwisho wa jambo, Mungu anashughulika na mwisho sana, kwa sababu marks zinatolewa mwishoni. Nani ananisikia kitu nazungumza? Kwa sababu adui yako unaweza ukampiga ngumi akadondoka chini, lakini ukipiga ngumi ya mwisho ukadondoka chini kule inayomaliza mgeni, hiyo ndio point. Na tunaenda kumpiga shetani ngumi ya mwisho ya kumaliza game. Nani anaelewa kitu nazungumza? Na Mungu aende kushusha malaika duniani ili wahubiri Injili. Anaenda kukutumia wewe unayenitazama hapa. Nimejaribu, unajua ninapoongea na wewe haya mambo, unaweza ukaanza kuangalia historia. Yawezekanaje mambo haya? Mungu haangalii historia. Mungu anaanzisha kitu sasa na kinakuwa. Haangalii nyuma kulikoaje, anabadilisha sasa. Historia inanionyesha Mungu anakutana na Gideon ambaye akijitazama haoni kitu, alafu Mungu anaona mambo makubwa ndani yao. Na mimi naona mambo makubwa katikati ya hili kundi mahali hapa. Yamkini umehubiri miaka 50. Nataka kuambia miaka hii michache ambayo utahubiri ni miaka isiyokuwa ya kawaida. Yamkini wewe ni mzee kabisa, unaona kama umri umeisha. Hata kama ni kwa miaka miwili utafanya kitu ambacho hujawahi kufanya zamani. Historia inanishawishi. Kwa sababu Samson wakati ana nguvu zake alifanya mambo makubwa, lakini mwisho wa maisha yake, ile siku moja tu ilifanya mambo makubwa kuliko mambo yote aliyofanya katika maisha yake yote. Ndani ya siku moja mambo makubwa yalifanyika ndani ya siku moja ambayo yanazidi mauaji na ushindi wote alioupata katika maisha yake yote, wakati huo akiwa hana macho. Kwa hiyo ndio sababu nashawishika, Mama Ruthi, unaweza ukatumika katika hizi siku, katika utumishi ambao haujawahi kuufanya huko nyuma, kwa sababu si kwa uwezo, kwa sababu si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana, asema Bwana. Niko mahali hapa nataka kuwashawishi.
Angalia jana alitutumiaje. Jana imeisha, leo imeanza. Maana yake leo ni leo, achana na jana. Kuna mambo mapya leo, kuna vitu vipya leo. Naona uamsho mkubwa, naona watu ambao Mungu atawatumia katika viwango visivyo vya kawaida. Naona wainjilisti, wingi wa wainjilisti, lakini wainjilisti wenye quality, injili ya viwango, wanaotembea na Mungu. Mtasimama, watu watasikia harufu ya Mungu. Sijui kama watu unaijua harufu ya Mungu. Yaani unanusa, unasikia Mungu, unamsikia. Unafanya namna hii, unasikia unamgusa Mungu. Unasikia kitu unazungumza au nielewe. Alafu usifikiri mimi natunga. Kuna kipindi nimesimama mahali, nasikia nimekumbatiwa mwili mzima, nasikia kuna mtu, nasikia kuna nguvu, yani inanigusa, yani unaelewa kitu nazungumza. Nazungumza kwa habari ya nguvu, yani nasikia nguvu kila mahali, kila mahali, kila mahali. Watu watakuja kwenye mikutano yenu, watagongana na nguvu za Mungu, kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho, nyakati za matokeo makubwa. Bwana asifiwe sana. Nimesimama mahali hapa leo, nataka kufundisha siku za utendaji mkuu wa Roho Mtakatifu. Siku za utendaji mkuu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hatashuka kwa miguu. Ninachojua, nazungumza kwa habari ya siku za utendaji mkuu wa Roho Mtakatifu. Tutaanza na kitabu cha Yohana sura ya 14. Yohana, tufungue Biblia zetu kabisa, tutakuwa tunasoma. Nitakuwa hapo kwenye Yohana kwa muda kidogo. Nitakuwa hapo kwa muda kidogo. Maana yake hizi ni nyakati za wanaume na wanawake kutumiwa na Roho Mtakatifu. Mungu akutumie mpaka ukikaa chini unajiuliza huyu ni mimi au sio mimi? Yaani sio watu wanakushangaa, wewe unajishangaa. Ukijiangalia hivi unajiuliza huyu ni mimi? Unajishangaa. Mstari wa 10 anasema usadiki ya kwamba, tumefika sura ya 14 mstari wa 10. Tusome 1 2 3. Usadiki ya kwamba na Baba yu ndani yangu, hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu. Kwa hiyo Baba akikaa ndani ya mtu hufanya kazi zake. Mstari wa 11, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Mstari wa 12, soma mwenyewe, 1 2 3. Amin, amin nawaambieni, kazi nizifanyazo mimi kwa Baba. Nataka wainjilisti wajue Mungu haziki miujiza. Nataka wainjilisti wajue Mungu haziki kazi zake. Hakuna kipindi kazi ya Mungu itazikwa. Hata kipindi kile cha watu walikuwa wanasema ni kipindi cha giza, kulikuwa kuna watu walikuwa wanatembea na Mungu. Kwa sababu kipindi cha giza tunazungumza kipindi cha Yohana Mbatizaji na Malaki, sio? Hapo katikati miaka 400. Lakini ukisoma Biblia utagundua siku ile Yesu analetwa hekaluni, alikuwepo mama mmoja ambaye amekaa hekaluni kwa miaka 84. Lakini kuna baba mwingine anaitwa Simon Ambaye Mungu alimwambia utakufa. Alimwambia kipindi gani? Hiyo mzee aliambiwa kabla hata Yohana hajazaliwa. Yule mama alipata signal kabla ya Yohana hajazaliwa. Anaambia utakufa. Lakini unapozungumza kwa Simeon, Biblia inasema alikuja akiwa na akiutarajia wokovu pamoja na watu wengine ambao Biblia haikutaja majina yao, hakutaja idadi yao. Maana yake hawakuwa hao wawili. Hao wawili ndio sample ya watu waliotajwa. Lakini ujio wa Yesu Kristo ulikuwa unasubiriwa na kuna watu walikuwa na taarifa. Kwa hiyo nazungumza hata katika kipindi cha giza kuna watu wanawaka. Kuna watu wanawaka. Hata wakati ambapo Mungu hazungumzi kuna watu wanamsikia Mungu. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza? Na hapa Yesu anazungumza sasa. Kazi nizifanyazo mtazifanya. Kwa sababu, alafu akasema kwa nini? Kwa sababu mimi naondoka. Maana yake anataka kusemaje? Kile utendaji wangu niliokuwa naufanya nimeuhamishia kwenu, sio nimeuzimisha. Yesu hajaweka ukomo wa wafu kufufuka. Yesu hajaweka ukomo wa viziwi kusikia. Yesu hajaweka ukomo wa kansa kufa, wagonjwa wa ukimwi kupona. Yesu hajaweka ukomo wa miujiza, lakini Yesu ameweka mwendelezo wa matendo makuu ndani ya mtu atakayeamini, ndani ya mtu atakayesema nipo hapa, niko tayari. Mambo haya sio juu yako, ni kama mtoto kuzaliwa. Mtoto azaliwe hahitaji yeye atoke, hahitaji kujizaa, anahitaji kuwa tayari tu kuzaliwa, kufuata mchakato. Wakati ukifika wa kugeuka, kichwa kigeuke, akubali kichwa kigeuke, alafu mama atapush na mtoto atatoka. Ndivyo ilivyo. Kuna watu wanajiuliza mambo haya yatakuwaje? Kubali mchakato. Kwa habari ya Mungu kukutumia, kubali mchakato, sio kazi yako. Bwana atakutumia. Niko mahali hapa, nataka niwahakikishie watu tunaowasoma kama wakina Petro waliotembea na nguvu za Mungu na miujiza ya Mungu. Hao wakina Petro walikuwa watu wa kawaida, walikuwa watu wenye hofu na mashaka, walikuwa watu wasio na msimamo, lakini walipokutana na Roho Mtakatifu, alafu Roho Mtakatifu akaingia ndani yao, maisha yao yalibadilika. Nani ananisikia kitu nazungumza? Maisha yao yalibadilika. Ifike mahali tuache uzoefu nyuma, tukubali nyakati bora, tukubali nyakati nzuri. Yesu anasema, hamsadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Kama msadiki, sadiki kwa kazi zenyewe. Alafu anasema amin amin. Anaposema amin, maana yake anasema naapa. Ndio maana ya amin. Maana yake kwa habari ya nguvu za Mungu, kwa habari ya wainjilisti kutembea na neema ya Mungu, Yesu anasema amin nawaambia. Maana yake anaongea bila kumumunya maneno. Na ndio sababu nimesimama hapa bila kumumunya maneno, nikisema naziona nyakati za kutisha, nyakati za kutikisa dunia, nyakati za Mungu kueleweka, nyakati za Mungu kufahamika, nyakati za neema ya Mungu kumwagwa ndani ya wanaume, ndani ya wanawake, na dunia itatikiswa na neema ya Mungu katika jina la Yesu. Sijui kama mnanielewa kitu nazungumza. Amin, amin nawaambia. Ndio sababu sitaki kabisa kukilinganisha kizazi chetu na kizazi kingine chochote. Yaani sitaki, nakataa. Kwa sababu nyakati tulizonazo, changamoto tulizonazo ni za kwetu. Hizo nyakati, yaani changamoto tulizonazo sio za kina Petro, sio za kina Paulo. Tunachokutana nacho, shetani wa nyakati zetu sio shetani wa kina Paulo. Na kwa sababu hiyo Bwana ataachia neema ya kipindi chetu, utukufu wa kipindi chetu, lakini dunia itaelewa ya kwamba kuna Mungu duniani. Sema amen. Naziona nyakati bora, naona utendaji wa Mungu, naona Mungu akiinua wanaume, naona Mungu akiinua wanawake, naona Mungu akimimina mafuta. Lakini niko mahali hapa ili uwe tayari, kwa sababu
Ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.